Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kiwanjani kwenda kushuhudia mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans. Mashabiki ni wengi wa Young Africans wakiwa wamevalia uzi wao mpya na wao 90 ndizo ambazo zitaamua utamalizikanaje. Je, Young Africans anaweza kuwasha moto na kupata ushindi dhidi ya Mbeya City ambao Mbeya City wamefanya vizuri. Mwanamama huyo pia naye akiwa anaingia hapa kiwanjani akionyesha ishara ya mkono. Mambo vipi?
Safi.
Umeonyesha mkono?
Ndio.
Mtu anakuga tano?
Lazima apigwe tano leo. Yaani ndio mwendelezo tano.
Nyumbani hapa Sokoine?
Hapa hapa.
Kama nyingi hizo tano.
Zinawatosha sana hizo tano. Kwani tuliwapiga wale zile tano ilikuwaje? Si ilikuwa ni kule?
Au kama kugumu huku.
Wao sio kwao. Hakuna cha ugumu.
Yanga anapata sare nyingi.
Wao wagumu na sisi wagumu. Kwa hiyo leo ngoma draw. Mwendo wa tano.
Kono la nyani.
Kono la nyani linaendelea. Yeah.
Uhakika?
Uhakika.
Kimbia. Haya, ndivyo ambavyo anazungumza hiyo. Inakuwaje?
Safi kabisa bwana.
Kama kawaida.
Imekaa vizuri kabisa.
Maneno.
Maneno bwana haya hapa haiwezi kukosekana. Hili ndio jiji la Mbeya na sisi ndio wenyeji wa jiji la Mbeya. Mimi kwa majina naitwa Kisoda, natoka tawi la Itanji. Kiujumla wana Mbeya, mkoa wa Mbeya, sisi hapa wana Yanga tumejipanga, tuko vizuri. Huyu kijana anajifanya mjanja sana. Na lazima akumbuke kuwa sisi ndio tuliomshusha daraja. Kwa hiyo leo ni lazima acheze kwa heshima. Lazima acheze kwa heshima. Lazima acheze kwa kuweka thawabu ya baadaye. Sababu kuna home na kuna away. Tumekuja kumpima uwezo wake. Kwa hiyo leo namna atakavyokuja ndivyo atakavyojitengenezea dozi yake ya baadaye. Kwa hiyo sisi kama wanayanga mkoa wa Mbeya tuko tayari kupambana, timu yetu tunahakikisha pointi tatu muhimu lazima zipatikane. Ila wakileta figisu, wakileta mambo yao yale, wanaelewa kabisa sisi hatuna mambo mengi.
Wasije wakawashangaza hapa mkatoka vichwa chini miguu juu.
Akijawahi kutoka kitu ambacho hakiwezekani. Sisi wanayanga mkoa wa Mbeya tumejipanga, tuko vizuri, tuko na jiji letu la Mbeya hapa safi, tunalielewa vizuri nje na ndani. Na tulishasema figisu figisu leo mambo yote ya kizamani hatutaki. Saa hizi kilichobaki ni swala la Yanga peke yake, pointi tatu muhimu, waje wao kwa yani waje kistaarabu. Wakija na mama na mambo mengi mengi wanatuelewa, tunawashusha na warudisha walikotoka.
Una imani na kocha?
Nina imani na kocha.
Kocha anasemwa sana.
Kocha anasemwa sana, lakini kocha yupo kimifumo. Mimi ni mtu wa mpira naelewa vizuri. Kocha ni mgeni, kocha ana wenyeji. Kwa hiyo kocha anaangalia mazingira, aanzeje, achezaje, afanyeje, lakini kiujumla kocha hana mbambamba. Tumeshampa muda tayari, tunaamini na uwezo wake. Na leo hii ndani ya jiji la Mbeya kocha ataenda kudhihirisha ukubwa wake.
Mambo umependeza.
poa, Asante.
Naona unaishabikia Young Africans.
Ndio.
Manake una imani leo kama Yanga anapata ushindi hapa?
Nina imani Yanga leo hizo pointi tatu muhimu.
Pointi tatu. Mbona kama rahisi hivyo unachukulia?
Sio rahisi, Yanga ni kubwa. Pacome Andambwile lazima atuchangamshe.
Nyumbani hapa. Vibe mnapata vibe la nyumbani.
Ndio.
Na siku hizi ana perform vizuri, kiwango chake unakionaje?
Kiwango chake kiko vizuri, tunamshukuru Mungu ana Mbeya. Andambwile tumsapoti. Amina.
Unajua uwanja huu Young Africans jasho huwa linamtoka sana.
Ilikuwa zamani, saizi hapana.
Yanga hii watu wanaisema haichezi vizuri, haichezi vizuri, haichezi vizuri.
Wanaosema waseme, leo tunaonyesha kwa vitendo. Umeona? Wacha wanaosema waseme. Hizi pointi tatu muhimu.
Ndio. Manake mabao mangapi?
Mabao hayo wakija vibaya wanapigwa hizo matano.
matatu
Wakija vibaya
wanapigwa hizo tano.
Hapa hapa kwao.
Hapa hapa kwao.
Kilengeni kwao.
Ndio.
Haina noma.
Haina noma.
Wasemaje mama?
Mimi ndo mambo safi. Mimi ndo Yanga. Nasema hivi, yani si lazima tuwapige 3-0. Wakikaa vibaya 5-0.
Mawili.
3-0. Sisi tupo vizuri.
Ndio.
Sisi ndo Yanga.
Ndio. Nani mchezaji ambaye anakukosha Young Africans?
Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile. Mama, nani anakukosha? Pacome.
Azizi Andambwile.
Andambwile. Piga mtu pale.
Azizi Andambwile.
Piga kelele kwa Azizi.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.